Mtazamaji wa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution, karibu sana kwenye kipindi kizuri. Naamini ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia kipindi hiki na maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Wafahamishe ndugu jamaa na marafiki kwamba kipindi chetu kizuri kabisa kimeshaanza, na ninaamini ya kwamba leo tuna mambo mazuri tumekuandalia ambayo yatakwenda kubadilisha maisha yako. In Jesus name. Amen.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa na nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi bure.
Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen. Wow. Mtazamaji wangu wa kipindi chetu kizuri cha Gospel Grace Revolution, naamini ya kwamba Mungu ametupa neema ya kipekee, na leo hii nataka nikupe vitu ambavyo vitabadilisha mtazamo wako, vitabadilisha kufikiria kwako, na maisha yako hayatobaki kama jinsi yalivyo. In the name of Jesus. Leo tunaye balozi kutoka Embassy of God for All Nation, anatueleza machache nini ambacho Mungu anakifanya kupitia nabii huyu Prophet Isaac IPM, na kitu gani amekiona kwa macho yake. Maana Mungu anasema wakina Tomaso wako wengi wanasema ukimwi hauponi. Sasa leo nataka uone na usikie mwenyewe kwa macho yako nini ambacho Mungu anakifanya hapa Embassy of God for All Nation. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Watazamaji wetu wa kipindi cha Gospel Grace Revolution wanakuangalia na wanakusikiliza, wanataka kuona unajitambulisha, unaitwa nani na kitu gani ambacho Mungu anakifanya kupitia nabii wake. Karibu.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Lutemia. Nimepata mateso kwa muda mrefu sana na nimezunguka katika makanisa mengi tu, lakini sikuweza kupokea uponyaji. Lakini baada ya kulipata kanisa la Embassy kwa mtumishi Nabii Isaac, kwa kweli nimepokea uponyaji ambao ni mkubwa sana. Uponyaji nilioupata mimi, nilikuwa na maisha ambayo hayafanani kibinadamu kutokana na jinsi nilivyokuwa nimefanyiwa na wanadamu wenzangu. Lakini baada ya kumpata mtumishi wa Mungu Isaac, kwa kweli nimefanikiwa mafanikio ambayo ni makubwa mno. Nimefanikiwa cha kwanza, nimefanikiwa mume wangu alikuwa ni mlevi wa kupita kiwango, kulikuwa hakuna maisha aina yoyote. Na mume wangu ni mtu amesoma mpaka chuo kikuu na anafanya kazi nzuri serikalini na ameajiriwa kwa muda mrefu, na nilikuwa sina uwezo kabisa, nikawa ni mtu wa chini kabisa, yani ambaye nilikuwa naishi mpaka nikahangaika katika mahangaiko, tukapata kakiwanja, lakini pia ujenzi ukatushinda, tukawa tumeweka tu nyumba ambayo ni ya mabanzi. Basi baada ya muda kumpata mtumishi wa Mungu Isaac kuja kutuombea, tumefanikiwa sasa hivi tumejenga nyumba na tumefanikiwa kwamba mume wangu ameacha pombe baada ya siku tu ya kukutana na mtumishi wa Mungu kumwekea tu mikono, basi pale pale pombe ilikwisha, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na ana mwaka mzima na nusu hanywi pombe mpaka sasa hivi.
Amina. Mungu akubariki sana, naamini yako mengi zaidi ambayo Mungu anayafanya kwako. Leo tunazungumzia swala la HIV. Watu wanazungumza kwamba ukimwi hauponi, lakini mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution namueleza kwamba ukimwi unapona. Mungu anaweza kupona ukimwi, anaweza kukuponya ukimwi. Mungu sio Isaac, Mungu ninayemtumikia anaweza kuponya ukimwi. Na wewe upo Embassy of God for All Nations, Mungu amekutendea mambo mengi, na ninaamini kwamba upo uwezekano umeona watu wakipona HIV na wakaonesha vyeti. Kitu gani unaambia watazamaji wakati kama huu?
Mimi nawaeleza watazamaji hapa kwenye hili kanisa la Embassy kwa mtumishi Isaac, hapa ni mahali pa kweli, ni Mungu anatumika hapa. Mtu aina yoyote aliyekuwa na kansa, ukimwi, magonjwa ya aina yoyote yale au mazito ya aina yoyote aliyokuwa nayo, njoo hapa uweze kupata uzima. Na kweli tumepata uhakikisho kabisa, tunauona kwa macho na tunaushuhudia mpaka sasa hivi. Na mpaka hivi ninavyoongea hapa, kuna wamama wamefika hapa, watu wamekuja kuleta ushuhuda wao ambao wamefanikiwa kupona ukimwi. Kwa hiyo nawaomba sana watazamaji, msifikiri jambo kwamba ni la uongo, ni hapa ni kweli kabisa, Mungu anatumika na anaponya watu. Watu wanaponya kabisa, wanapona kila ugonjwa, kansa, sijui hata kama imeoza kiasi gani, hapa kansa inapona. Kwa hiyo tunawakaribisha njooni jamani, msije mkafa na magonjwa, msije mkafa na shida huko mliko kuwa mnateseka, yani mnahangaika kwa pande zote mbalimbali, kwenye makanisa, kwa waganga, sijui wapi. Hapana.
Njooni hapa mje kupona kwenye kanisa la Embassy.
Mungu akubariki sana mama yangu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution, naamini ya kwamba umemsikiliza mama jinsi ambavyo amekueleza. Naamini ya kwamba utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kikubwa ni kuchukua hatua popote ulipo. Tuko Mbezi Beach, kituo cha Mbuyuni. Panda basi ukiwa unatoka Tegeta, ukiwa unatoka Bagamoyo, ukiwa unatoka Mwenge, Temeke, njoo mpaka kituo cha Mbuyuni Mbezi Beach. Utakaposhuka pale, chukua daladala au chukua bajaji au chukua bodaboda, waeleze na kwenda Embassy of God for All Nation kwa Prophet Isaac IPM. Mungu atakuhudumia in Jesus name. Tunakwenda break, tutakaporudi tutakuja kuendelea, maana tunao mengi mazuri ya kukueleza leo. Amen.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa na nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi bure.
Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen. Wow. Karibu sana mtazamaji wetu wa kipindi cha Gospel Grace Revolution popote ulipo, ninaamini ya kwamba unatufuatilia vizuri sana, na leo nimekueleza na mambo mazuri ya kukueleza. Leo tuko tena na balozi mwingine hapa, nahitaji akueleze kile ambacho Mungu anakifanya katika kanisa la Embassy of God for All Nations. Kitambulishe jina lako ni nani na kitu gani Mungu anakifanya hapa. Watazamaji wanakuangalia, Watanzania na wasio Tanzania wakati kama huu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Faida Mlisho, nimezaliwa Bagamoyo. Hili kanisa kwa kweli ni la kweli, ni la Mungu. Kwa sababu tangu nianze hili kanisa kwa kweli naona mabadiliko mengi sana. Nina mwaka sasa tangu nianze hapa, lakini huyu mtumishi ni mtumishi wa ukweli ambaye ametumwa na Mungu. Nimehangaika makanisa yote, nilikuwa nataka nijue ni kanisa gani la Mungu, lakini hili Mungu amenionyesha kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa kweli. Na mpaka leo hii ninaona maajabu. Watu wanakuja wana vidonda, lakini nabii akishawashika mkono tu, akiwaombea vile vidonda vinakauka. Na mpaka sasa tunashangaa, yani unabii yani umezidi mpaka wenye ukimwi wote wanapona. Na wanaambiwa kabisa leteni vyeti cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo wanaenda wanapima ukimwi, wanaonekana nao, wakija hapa wanaombewa, baada ya wiki au siku ngapi ukimwi wanaambiwa naenda kapimeni tena, wanaenda wanapima ukimwi, wanaambiwa hawana. Kwa kweli ni kitu cha kumshukuru Mungu sana kwamba tumepata nabii ambaye anaponyesha ukimwi. Mahospitalini utapewa dozi tu utakunywa, lakini bado ukimwi utakuwa nao. Lakini ukishakuja hapa ukimwi hauna tena. Na kama uamini kama unao ukimwi, uje. Alafu wewe mwenyewe ndo utaenda kusambaza kwamba kweli jamani ile kanisa ni la Mungu.
Wow, mtazamaji wangu, nafikiri umemsikia balozi wa Mungu yale aliyokueleza. Ninaamini ya kwamba atakufanya uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imani yako kuweza kukua na kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, ili pia Mungu aweze kuhudumia kama jinsi ambavyo ameweza kuhudumia wengine. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na akukuze na akufanikishe zaidi kwa mengine.
Amina, barikiwe na sana. Amina.
In Jesus name. Tunakwenda break fupi, baada ya hapo tutakuja kuendelea zaidi.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa rasmi na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi. Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi bure. Bure.
Hii ya Embassy of God for All Nation. Ukiwa Tegeta mwisho unapanda basi inayokwenda Mwenge, ukiwa Mwenge unapanda basi inayokwenda Tegeta. Tuko Mbezi Beach, kituo kinaitwa Mbuyuni. Utakaposhuka Mbuyuni, popote unapotokea, basi waelekeze watu bodaboda au bajaji, waambie kwamba naenda Embassy of God for All Nation, au kwa jina maarufu unasema tunaenda Embassy au kwa Prophet Isaac IPM, na utakuwa umefika na sitakuhudumia vizuri. Usiendelee kuteseka wakati Mungu yupo. Neema ya Mungu ameachilia, anahitaji iweze kufikia popote ulipo, ili maisha yako yawe huru, maana Mungu alikuumba wewe uweze kuenjoy katika hii dunia, hakukuumba uteseke, na ndio maana Mungu ametuweka ili tuweze kuhudumia. In Jesus name. Nategemea kukuona, uje tuzungumze, tupeane ushauri, tuombeane, tufarijiane ili uweze kutukuzwa kupitia neema hii. In Jesus name. Amen.
Wow, mtazamaji wangu kwa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution, naamini kwamba unafuatilia kipindi hiki, na kama jinsi nilivyokupromise kwamba leo tuna mambo mazuri, nahitaji wewe uweze kusikia kutoka kwa watu mambo makubwa ambayo Mungu amewafanyia. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu Balozi Dr. Mafuru. Karibu sana mtumishi wa Mungu, watazamaji wako kwa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution, nahitaji kusikia kutoka kwako kitu gani kinaendelea hapa Embassy of God for All Nations, matukio mangapi yanafanyika ili wao pia imani zao zikue, waweze kuchukua hatua sahihi na wao waweze kupona, maana wakina Tomaso wako wengi wanatamani kusikia kutoka kwako. Karibu sana, watu wanataka kusikia kutoka kwako.
Asante mtumishi nabii wa Mungu. Mimi naitwa Mafuru, ni balozi katika kanisa hili la Embassy of God for All Nations chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Isaac IPM. Kwa kweli katika kanisa hili kuna mambo mengi sana yanayofanyika na miujiza mingi sana ya kutosha. Labda kwa sasa hivi nabii huyu katika kizazi hiki kipya ninaweza nikamfananisha na miujiza aliyokuwa anaifanya Yesu Kristo, kwa sababu imeonekana hata yale mapepo yenyewe yanautii kwake. Kwanza magonjwa mengi sana ambayo watu wanakuja hapa nashuhudia watembei, wana vidonda vinatoka damu, lakini nabii wa Mungu akishaweka mkono vinakauka. Cha ajabu sana ambacho mimi nimekishuhudia katika kanisa hili ni uponyaji wa ukimwi. Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Mimi ni mtaalamu wa afya, lakini nimeshuhudia kwa mimi mwenyewe mpaka nimemchukua mtu kwenda kumpima baada ya kuwa amepona ukimwi kupitia maombi ya Nabii Isaac IPM. Kweli amepona. Kansa watu wamepona, watu wa kupooza wametembea. Kwa hiyo ni miujiza mikubwa sana inayotendeka katika kanisa hili. Ninaomba watazamaji wangu ambao mnaniangalia sasa hivi, naomba mje, msisite. Kuna upako wa ajabu sana kwa nabii huyu ambaye amekuja katika kizazi hiki kuikomboa Tanzania, si Dar es Salaam tu. Mikoani mnapotuangalia, popote pale mlipo, hata kama ni nje ya nchi mnatuangalia, naomba mje. Isaac IPM ni nabii wa ajabu ambaye sijawahi kupata kuona. Mimi nimetembea makanisa mengi mkiniangalia na umri wangu huu, lakini hapa vitu vingi sana vimefanyika. Mambo mengi yanafanyika, matendo mengi ya ajabu yanafanyika, hata kwa sauti yake tu. Ukikanyaga hapa, basi watu wanaanza kupiga kelele kwa mapepo yao. Lakini msisite, fanyeni haraka kwa matendo, mje muone nyewe wenyewe kwa macho yenu. Najua kina Tomaso wako wengi.
Wow, mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umesikia kile ambacho dokta amekizungumza, na ninaamini ya kwamba Mungu wa neema ambaye tunamtumikia anafanya mambo makubwa. Biblia inasema haya ni mambo makubwa ambayo macho hayajawahi kuona wala jicho halijawahi kusikia. Wewe kama daktari, ninaamini ya kwamba ugonjwa huu unaufahamu kwa muda mrefu,
Ni kweli
na watu tumekuwa tukipoteza ndugu zetu wengi, jamaa zetu, rafiki zetu, watu wetu wa karibu. Kitu gani unaweza kuwaeleza watazamaji tunapokwenda, kabla tujaenda break fupi, kitu gani unaweza kuwaeleza watazamaji, hasa wale ambao wanaumwa tatizo hili na wale ambao wengine hawaumwi labda, lakini hawaamini, wanajua kabisa ugonjwa huu hauponi kwa dawa yoyote, hata hizo dawa wanazokunywa sio za kuponya, ni za kutuliza. Kitu gani wewe kama daktari unawaeleza watazamaji wetu?
Nabii Isaac IPM ni kweli, hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuamini, na kuna wengi ambao hawaamini kama nilivyosema, kina Tomaso wako wengi, lakini ninaomba mimi mwenyewe nimethibitisha kwamba watu wamepona. Kuna mmoja alikuja na vyeti vyake kwamba anaumwa kweli na akawa anatumia dawa, ameshikwa, amewekewa mkono, ameombewa, akaambiwa kapime, amepima, ameleta, na kweli tumethibitisha kwamba amepona na amepimwa kutoka kwenye hospitali ya serikali. Kwa hiyo ninaamini pamoja na kwamba tulikuwa tumeaminishwa huko na wataalamu kwamba ugonjwa upone, na kwa jinsi ulivyo kweli ukiangalia kisayansi ugonjwa hauponi kutokana na vitu vinavyoshambuliwa katika mwili, lakini kupitia maombi ya Nabii Isaac IPM ugonjwa unapona. Naomba niwahakikishie hata nyie madaktari wataalamu, ninaomba mwaruhusu wagonjwa wenu waje Embassy of God for Nations, watapona chini ya Nabii Isaac IPM. Ndio hicho nachoweza kusema.
Amen.
Asante sana.
Watazamaji wa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution, naamini ya kwamba wanaendelea kutufuatilia vizuri kabisa. Nilikuwa leo na Daktari Dr. Mafuru, ninaamini ya kwamba amekueleza mengi, umeyasikia mengi na umejifunza mengi, na ninaamini ya kwamba utakapochukua hatua kuja ili Mungu aweze kuhudumia your life, you will never be the same again, maana iko neema ya kutosha Embassy of God for All Nation. Mungu akubariki sana. Asante sana Dokta, naamini ya kwamba Mungu endelea kueleza watu zaidi Kwamba Mungu anaweza na Mungu anatenda.
Nashukuru sana Nabii. Tutajitahidi.
Tunakwenda break fupi, baada ya break tuna mengi ya kukueleza leo, usichoke. Asante sana.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa na nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi bure.
Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen. Mtoto wangu anasema amepona ukimwi. Habari njema hizo za ufalme wa Mungu. Nafurahi kusikia mtoto wangu amepona ukimwi. Wewe uliyekaa nyumbani unateseka, usikubali uteseka. Mtoto wangu umepona ukimwi kabisa.
Ndio, nimepona ukimwi kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia amani sana.
Ndugu zako wangapi umepoteza kwa hii swala, watu wako wa karibu?
Ni wengi sana.
Unajisikiaje kuwapoteza ndugu zako kwa tatizo kama hili?
Najisikia vibaya sana.
Kama nani ambaye umempoteza alikuwa na tatizo kama hili?
Na rafiki yangu karibu sana ambaye nimempoteza kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja tu ulioisha.
Alikuwa na tatizo.
Alikuwa na hili tatizo.
Aliwahi kukuambia kwamba una hili tatizo?
Hakuwahi kuniambia, ila dakika za mwisho anakuja kuonyesha mpaka vidonge vyake, kwa sababu alikuwa ameacha baada ya mwaka mmoja kutumia vile vidonge. Kwa hiyo akakuja kusema dakika za mwisho wakati hali imeshakuwa mbaya.
Sasa uthibitisho ni upi kwamba umepona ukimwi? Maana watazamaji wanatuangalia wa kipindi chetu cha Gospel Grace Revolution wanahitaji kuprove hichi ninachozungumza.
Thibitisho ni kwamba nimeenda kupima na vipimo vyangu vinaonyesha kwamba nimepona, sina ukimwi tena.
Kuonyesha cheti namna hii. Watazamaji wa kipindi cha Gospel Grace Revolution, mtoto wangu anaonyesha hiki ni cheti ambacho ameenda hospitali na akapima akaonyesha kwamba amepona. Linaloshindikana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Ni furaha gani ulioje mtoto wangu? Naonyesha hapa HIV 9 negative. Check. HIV 9 negative. Maana yake hana ukimwi, amepona. Kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza watazamaji, au ni furaha ulionayo ipi? Furaha yako ikoje baada ya kuwa Mungu amekuponya HIV? Kitu gani unaweza kuwaeleza?
Nachowaambia kwamba mtu yoyote ambaye ana tatizo lolote, ana HIV, ana magonjwa ambayo yameshindikana, tunamkaribisha katika kanisa letu la Embassy kwa nabii wetu Isaac, kwamba akija hapa atapata uponyaji. Nawakaribisha sana.
Asante sana mtazamaji wangu wa kipindi cha Gospel Grace Revolution, lakini pia asante sana mtoto wangu kwa Mungu kuweza kuponya. Kawaeleze watu kwamba Mungu anaponya ukimwi, kama jinsi Yesu Kristo alivyomwambia yule mtu kwamba umeponywa msiba wako, basi usifanye dhambi tena. Mimi nakwambia umeponywa msiba wako huu, nenda kamtukuze Mungu katika neema hii. Tunaenda break fupi, baada break fupi tutakaporudi tuna mengi zaidi ya kueleza. Asante sana.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa na nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi bure.
Usiteseke wakati neema ipo. In Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen. Okay, mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo Mungu anaendelea kufanya miujiza mikubwa, anaendelea kuponya watu HIV. Leo na watoto wangu, leo nazungumza na watoto wangu, na wewe unaniangalia, wewe ni mtoto wangu kiroho. Kimwili inawezekana mimi nikawa wewe ni baba au ukawa babu, lakini kiroho wewe ni mtoto wangu. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa, na kama jinsi ambavyo nazungumza na watoto wangu leo wamepona. Mtoto wangu unaitwa nani na nini Mungu amekufanyia? Watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Gospel Grace Revolution na kiangalia sasa hivi wanatamani kusikia kutoka kwako. Kitu gani Mungu amekufanyia? Karibu sana.
Mimi nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Alphonse. Nashukuru Mungu.
Kidogo wasikie.
Nashukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa Embassy, nikakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Isaac. Kwa hiyo akaniombea nikawa nimepona ukimwi. Kwa hiyo na sasa hivi niko vizuri. Pia kuna ndugu yetu ambaye yuko Bukoba, naye alikuwa ni mwathirika.
Kaka yangu pamoja na wifi yangu nao waliweza kufika mahali hapa wakakutana na mtumishi na waliweza kupokea uponyaji. Sasa hivi ni wazima. Tunamshukuru Mungu, mahali hapa ni sahihi. Pia tena mimi mwenyewe binafsi kabla sijapona ukimwi nilikuwa nilijaa tumbo na nilizunguka makanisa mengi sana, lakini nilipofika mahali hapa tumbo kama hivi mnavyonitazama watazamaji, limeweza kuponywa na mtumishi Isaac.
Limevimba kama una ujauzito.
Kama nina ujauzito ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa mahali hapa. Mahali hapa walioko nyumbani au walio na matatizo mbalimbali, wenye mauvimbe au wenye kansa, wenye kisukari au na vitu kutembea mwilini, tunaomba mfike mahali hapa, ni mahali sahihi, mtapata uponyaji. Sio kaa nyumbani mkafa vifo vya kizembe. Namshukuru Mungu. Amen.
Mtazamaji wa kipindi cha Gospel Grace Revolution, kama jinsi ambavyo unamsikia mtoto wangu anasema alikuwa na HIV, leo hii amepona, na ndugu zake walitoka wawili kutoka Bukoba, na wao wakiwa na tatizo la HIV, lakini walipofika Embassy of God for All Nation, Mungu aliweza kuwahudumia, wakapokea uponyaji wao, wakaweza kupona ukimwi na wamerudi Bukoba. Wamerudi tayari Bukoba. Mmoja nilipigia simu kama amefika salama Bukoba. Kwa hiyo inawezekana huko Bukoba una HIV, inawezekana huko Kagera una HIV, inawezekana huko Arusha, inawezekana huko Iringa, inawezekana huko Njombe, inawezekana huko labda Singida, inawezekana labda huko Kusini, inawezekana huko Zanzibar. Unaangalia kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution, usiteseke, hatuangalii dini wala kabila. Sisi tunachoangalia ni wewe uweze kupona HIV, ni wewe uweze kupona kisukari, ni wewe uweze kupona kansa, ni wewe uweze kupona kuvimba miguu. Mama anasema alikuwa amevimba tumbo, na wakati amekuja tumbo lake lilikuwa kubwa sana, lilikuwa limevimba kama na ujauzito. Inawezekana umetumia vidonge vya kuzuia uzazi wa mpango, that why tumbo likawa kubwa. Inawezekana kuna jambo lolote limesababisha hilo tumbo liweze kuwa kubwa. Mungu yupo, anayeponya watu bila masharti yoyote, bila kuangalia dini wala kabila. Ana cheti hapa Rehema. Rehema ana cheti hapa, na hiki cheti kinaonyesha kwamba amepona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii. Hii ni hospitali ya serikali. Hospitali ya serikali. Ameenda kucheki HIV baada ya kuonekana kwamba anaumwa, lakini anaonyesha kwamba amepona ukimwi kwa cheti, sio maneno wapendwa, ni cheti anashuhudia, anaonyesha kwamba Mungu amemponya kwa neema. Cheti. Wapendwa, hatuponyi ukimwi kwa imani, tunaponya ukimwi, unatuonyesha cheti kama huyu kwamba nimepona HIV. Mungu anaweza. Rehema, unajisikiaje kupona wewe ukimwi? Furaha gani unayo? Unajisikiaje?
Mimi nina furaha sana kwa sababu kwanza nilipoponywa nimekuwa na nguvu, alafu hata kazi zangu ninazifanya yani bila nani tatizo, kwa sababu ukiwa na magonjwa unakuwa unachoka, huwezi kufanya kazi, yani na mambo mengi sana, hata tuseme kijamii unakuwa ukubaliki, lakini unatengwa.
Unatengwa tengwa hivi. Anasema ana ukimwi yule, ana ukimwi yule, ukipita wanakuonyesha vidole kama umeua vile.
Ndio, ndio, sababu ya ukimwi.
Kumbe kwa sababu ya ukimwi. Unawaelezaje hawa ambao walikuwa na tatizo kama hili la HIV, wanasemwa, kuna familia wengine wametengwa, kuna wengine wamefukuzwa, kuna wengine wanaishi katika maisha wanalia, wanakaa tu. Kuna wengine wananiangalia hapo, wanakaga chumbani, wanalia peke yao, wanalia we. Na kuna wengine wameficha hizi dawa za ukimwi katika magodoro yao, wametoboa godoro wanaficha ili waume zao wasijue. Unawashauri vipi?
Mimi nawashauri kama mnaangalia kipindi hiki, ina maana tunaomba yani afanye kila njia, yani wafike mahali hapa watapata uponyaji. Hapa ni mahali sahihi, kwa sababu sisi na sisi tulikuwa kama wao, lakini tulivyopata neema sasa hivi mtazamaji anayenitazama anaangalia jinsi nilivyo, na sio uongo kusema labda ni uongo, hapana, huu ni ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimepona, ndugu zangu waliotoka Bukoba wamepona, na hata wengine majirani zetu tumewaleta walikuwa na matatizo mbalimbali, nao wameponywa. Kwa hiyo naomba usifanye uzembe, unapoona kipindi kama hiki chukua hatua.
Asante sana mama yangu, Mungu akubariki sana na akutunze kwa kuweza kupona ukimwi, maisha yako yawe marefu zaidi. Mtazamaji unayeniangalia wa kipindi cha Gospel Grace Revolution, mama yangu anaitwa Rehema, lakini Mungu ameweza kumponya HIV na ameleta cheti kwamba amepona, na ndugu zake kutoka Bukoba nao walikuwa na tatizo la HIV, wamekuja wamepokea uponyaji kisha wamerudi Bukoba.
Hatukung'ang'anii ukae hapa Embassy of God for All Nation, no. Tunachohitaji usiteseke. Tunachohitaji ni, inawezekana wewe ni Muislamu, karibu sana ndugu yangu Muislamu, uweze kupokea uponyaji alafu utarudi msikitini. Hatuna dini wala kabila. Tunachohitaji ni huduma hii ya uponyaji iweze kutembea kwa watu in Jesus name. Tunakwenda break. Baada ya break tuna mambo mazuri leo kama jinsi ambavyo nimekueleza, tuna mambo mazuri ya kukueleza, kukufahamisha. Usichoke. Wapigie simu ndugu ni jamaa na marafiki, waangalie kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution ili maisha yao na wao yaweze kubadilika in Jesus name. Tunakwenda break, baada ya hapo tutakuja kueleza mengi zaidi. Asante sana.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa na nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo in Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Nimepona ukimwi.
Bure.
Usiteseke wakati neema ipo in Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen. Panda basi inayokwenda Mwenge, ukiwa Mwenge unapanda basi inayokwenda Tegeta. Tuko Mbezi Beach, kituo kinaitwa Mbuyuni. Utakaposhuka Mbuyuni, popote unapotokea, basi waelekeze watu bodaboda au bajaji, waambie kwamba naenda Embassy of God for All Nation, au kwa jina maarufu unasema tunaenda Embassy, au kwa Prophet Isaac IPM, na utakuwa umefika na sitakuhudumia vizuri. Usiendelee kuteseka wakati Mungu yupo. Neema ya Mungu ameachilia, anahitaji iweze kufikia popote ulipo, ili maisha yako yawe huru, maana Mungu alikuumba wewe uweze kuenjoy katika hii dunia, hakukuumba uteseke, na ndio maana Mungu ametuweka ili tuweze kukuhudumia in Jesus name. Nategemea kukuona.
Embassy of God for All Nation ikiongozwa rasmi na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Isaac IPM ana haya ya kusema.
Hizi ni dawa za HIV, watu wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi, wanapona ukimwi. Usiteseke wakati neema ipo in Jesus name. Karibu sana Embassy, Mungu akuhudumie. Amen.
Nimepona ukimwi.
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 Nimepona ukimwi bure.
Bure.
Sasa kufika katika huduma hii ya Embassy of God for All Nation. Ukiwa Tegeta mwisho unapanda basi inayokwenda Mwenge, ukiwa Mwenge unapanda basi inayokwenda Tegeta. Tuko Mbezi Beach, kituo kinaitwa Mbuyuni. Utakaposhuka Mbuyuni, popote unapotokea, basi waelekeze watu bodaboda au bajaji, waambie kwamba naenda Embassy of God for All Nation, au kwa jina maarufu unasema tunaenda Embassy, au kwa Prophet Isaac IPM, na utakuwa umefika na sitakuhudumia vizuri. Usiendelee kuteseka wakati Mungu yupo. Neema ya Mungu ameachilia, anahitaji iweze kufikia popote ulipo, ili maisha yako yawe huru, maana Mungu alikuumba wewe uweze kuenjoy katika hii dunia, hakukuumba uteseke, na ndio maana Mungu ametuweka ili tuweze kukuhudumia in Jesus name. Nategemea kukuona, uje tuzungumze, tupeane ushauri, tuombeane, tufarijiane ili uweze kutukuzwa kupitia neema hii in Jesus name.